Huduma 8 za umma kati ya 10 zimerejeshwa kwenye mtandao wa e-Citizen kufuatia jaribio la udukuzi.
Katibu wa uchumi wa dijitali Mhandisi John Tanui amesema tayari serikali imechukua hatua kuimarisha usalama katika mitandao yake.
Tanui alisema jaribio hilo la udukuzi halikufaulu kutokana na hatua za kiusalama zilizochukuliwa na serikali.
Juma hili wahalifu wa mitandao wamekuwa wakijaribu kudukua mitandao humu nchini. Serikali imesema kuwa kundi linalojitambulisha kwa jina Sudan Anonymous limekuwa likijaribu kudukua mitandao nchini, ingawaje juhudi hizo hazikufaulu kutokana na hatua za kiusalama zilizowekwa. Wahalifu hao wamekuwa wakitumia mbinu tofauti katika majaribio yao ya udukuzi.
What we experience is attempts to create imaginary requests for services, reaching a level that your system is unable to process the normal request because so many requests are received within a short time.
Wakati huo huo, Kenya inajadiliana na Russia kuondoa vikwazo vya kibiashara ambavyo vimekuwa vikitatiza uuzaji wa chai ya Kenya kwa nchi hiyo. Licha ya Russia kuwa ya tano katika ya mataifa yanayoagiza chai ya Kenya kwa wingi, taifa hilo limekuwa likiagiza tu asilimia 300.6 ya majani ya chai hayo kulingana na takwimu za mwaka jana.
What we expect is that Russia, as a bigger brother within the Eurasian system, the trading bloc, are able to negotiate on our behalf within the bloc that includes many other countries like Belarus and others around these areas, so that we are able to expand the market here for our produce, including tea, avocado, flowers, and many other produce, even coffee.
Hatimaye, wenye hisa wa kampuni ya Safaricom wameidhinisha uzinduzi wa kampuni mbili mpya kuhimiza uvumbuzi na uwekezaji katika sekta ya teknolojia. Wairimu Njenga, Darubini.